Basi tukaendelea na sehemu yetu ya nne. Tunaona Mtume Paulo wenyewe alisema no, msifanye hivi, na hasa wanadamu kama nyinyi msisujudie na kutuabudu. Sasa tunaendelea sehemu yetu ya nne, na sehemu yetu ya nne tunaenda kuangalia kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura yetu ya 19 na kuanzia mstari wetu wa 10. Tuone nini maana ya kuabudu na ni tendo lipi linaashiria kwamba hapa unaabudu sasa. Ni tendo gani? Tendo gani linaashiria sasa unaabudu? Ufunuo Yohana sura ile ya 19 na ule mstari wetu wa 10. Ufunuo Yohana sura ya 19 na mstari wetu wa 10. I'm sorry. Ufunuo 19 na mstari wetu wa 10. Biblia inasema hivi: And I fell at his feet to worship him. Remember, he was a John the Apostle. After receiving the revelation from the Gabriel, angel Gabriel, he fell on his feet and we want to worship him and see what the angel said. And he said unto me, See thou do it not. See thou do it not. See thou do it not. I am thy fellow servant. Because angels are our servants. The work of the angel is to serve God Father, Son, and Holy Spirit, and also is to serve those who believe in Christ Jesus. I'm your fellow servant. See, and of thy brethren that have the testimony of Jesus, and of thy brethren that do have testimony of Jesus. Remember, Jesus, he is God himself, Yeshua HaMashiach. Even those who have a testimony of Yeshua HaMashiach, Jesus, of Jesus, worship God. For other meaning, worship Jesus. For the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. For the meaning, do not bow before the prophet when he prophesied concerning you. Bow before Jesus, the one who deposits the gift of prophecy in that prophet. See in Swahili, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ndio roho ya unabii. Neno mjoli maana yake mtumwa. Mtumwa. Kwa maana malaika wanatumwa. Kwa baada mtumishi wa Mungu Mtume Yohana kupewa ufunuo huu, akaondoka mbele ya miguu ya malaika. Malaika akasema, hapana, usitende hivi. Kama vile Mtume Paulo alimwambia Kornelio, Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 25 na 26, akasema usitende hivi Kornelio, mimi nami ni mwanadamu kama wewe, nimepewa tu neema na Yesu huyu Masihi kuhubiri habari njema na kufanya miujiza hii. Hata kama malaika alikutokea mwanadamu kama wewe, usinisujudie. Sababu kwa malaika hakufanya hivi, lakini kwa Mtume Petro alitaka msujudie, akasema no. Na ndivyo angalia hapa, hata malaika wenyewe wanasema no, usinisujudie mimi, sujudie Yesu Kristo, maana ndio mwenye ushuhuda pekee wa kushuhudiwa. Yeye ndio aliyeshinda mauti, yeye ndio anayestahili kuabudiwa, ameketi kiti cha enzi cha Mungu Baba mkono wa kuume. Yeye ndiye anayestahili kuabudiwa mbingu na duniani. Hata sisi malaika tunapomoka mbele ya uwepo wake. Malaika anamshuhudia Mtume Yohana mambo mazito kuhusu ibada. Kuna siri nyingi sana ambazo kanisa lazima tuelewe. Siri nyingi. Huyu Mtume Yohana aliona miguu ya malaika, hakuona miguu ya Mungu. Lakini angalia wakati wa kitabu cha Mwanzo, wa Israeli waliona miguu ya Mungu wao. Ile Isaya 66:1 ikitimia, wakapomoka mbele ya Mungu wao. Wakina Musa walishangaa, how come? Hawakuelekea miguu yao, walielekea miguu ya Mungu.
Na akaambia tumemwona Mungu miguu yake akija kutuokoa kabisa. Tumemwona kwa macho yetu na ameona mateso yetu, tumemsujudia yeye, sio wewe Mtume Musa na wewe sio wewe Haruni, ni yeye mwenyewe. Angalia wanafunzi wa Yesu, miaka yote wamekuwa na Yesu, hawajawahi kumsujudia hata siku moja wala kumshika miguu. Lakini baada ya kufufuka tu, Mathayo 28:8-9, walipomuona yuko hai kabisa amefufuka, baada ya kupewa ujumbe na malaika, wakapomoka mbele ya miguu yake, wakaishika miguu, wakamwabudu. Na Yesu akuambia kama alivyomjibu shetani ya kwamba msifanye hivi, mimi ni mwanadamu. Akaambia Yesu, ninastahili sasa kuabudiwa, maana nimepewa mamlaka mbinguni na dunia. Kuabudiwa, si tu kukomboa, kuabudiwa. Nimepewa mamlaka mbinguni, duniani na kuzimu, si tu kuokoa, kuabudiwa. Understand this message. The word shaka in Hebrew, which means you are falling down before the feet of your mighty God, Yahweh Elohim, Yeshua Hamashiach, the one who conquered the grave, the one who conquered the chamber of hell. This is the meaning of worship, and this is an act of worship. These are the act of worship. Haya ndiyo matendo ya ibada. Yako mambo mengi katika ibada, lakini ili tendo ndio namba key, kwamba you are surrender before the presence of your mighty God, Yahweh Elohim, Jehovah, Yeshua Hamashiach. See, akaambia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako, usitende, mimi ni mtumwa wako tu, ni servant, ni messenger tu, nimetumwa kukuletea ujumbe, na sio tu wewe, kila mwenye ushuhuda wa Yesu nitampelekea ujumbe kama huu. Maana ushuhuda wa Kristo ni unabii. Yaani kushuhudia tu habari za Yesu ni Mungu na ni Mwokozi wa ulimwengu ni unabii tosha, huna haja ya unabii wengine. Na ndio maana Yohana Mbatizaji aliitwa nabii mkubwa kupita wanawake wote, kupita watoto wote wa wanawake wazaliwa. Yohana, kwa sababu Yohana alikuwa akimkiri Yesu ni nani. Yeye ndiye mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Hata alipomuona anaujia ubatizo wake, ile Yohana 1:29, akasema tazameni, huyu ndiye ambaye niliwaambia habari zake, mi alikuwepo hata kabla yangu na wala siwezi simama kwake. Huyu ndiye atakayebatiza kwa roho na moto. Na hata wakati Yesu alipomsi ambatize alikataa, akijua kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu ni Mungu mwenyewe. Akamwambia tu, kwa sababu nafanya hivi niwafundishe wengine, lazima nitimize haki yote. Maana Yesu kila tendo alilofanya alifanya kutufundisha sisi, sio kwa ajili yake. He was God 100% in the spirit, and in the physical he was a human. He teaches how to submit our body to him, how to worship our body, how to submit our member to worship him of our bodies. Si mahali hapa. Akaamba fanye hivi. Kwa tendo la kusujudu na kushika miguu ni ibada. Na Mtume Yohana alikemewa na huyu malaika Gabriel. Akaambiwa usifanye hivi. Mimi mwenyewe siruhusi uniabudu. Ni mtumwa kwenu na kwa wale wote wenye ushuhuda wa Yesu. Maana neno la kinabii, ushuhuda wa Kristo ni la unabii. The key of prophecy is just to proclaim that Jesus is a savior. He is a Messiah. He is God whom is worth to be worshipped. That is a key. Na ndio kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 9, waliposujudiwa hakuwakemea. Na tangu wakati we worship him because he is a pure God. He came in the form of human. Tunaendelea. That is Revelation chapter 19 verse 10. Angalia. Ukiendelea katika Biblia. Let us see also the book of Revelation chapter 5 verse 8 to verse 10. Revelation chapter 5 verse 8 to verse 10. Tuangalie pia kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 5 mstari wa 8 mpaka 10. Inasema nini? Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 10. Inasema nini? The Revelation chapter 5 verse 8 to verse 10. Inasema hivi: and when he had taken the book, the four beasts, Revelation chapter 5 verse 8. And when he taken the book, four beasts and four, the four beasts and four and 20 elders Fell down before the Lamb, having every one of them harps and golden vials full of adore, which are the prayer of saints. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo. Hiki kipindi tayari Yesu ameshashinda mauti.
If you are a Christian, you should have this Bible app on your phone.
Sorry. Hiki kipindi tayari wale wenye uhai wanne, Yesu ameshashinda mauti, yuko mbinguni. Na hiki kitabu cha uzima inasema wale wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele ya miguu ya mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Ni Yesu Kristo, ambaye nabii mkuu kupita wote katika wanawake. Yesu amemtaja, Yohana Mbatizaji alimclaim. Kitabu cha Yohana 1:29 akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Wakaanguka mbele za mwana kondoo wapi? Mbinguni, ambaye alichinjwa. Angalia, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. 9. And they sang a new song, saying, thou art worthy to take the book and to open the seals thereof, for thou wast slain and hast redeemed us to God by thy blood out of every kindred and tongue and people and nation. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukichukua hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Angalia mahali hapa, wakamsujudia huyu mwanakondoo. Hapo ni mbinguni. Wale wenye uhai wanne ambao ni macho ya Mungu katika ulimwengu mzima, wanyama wanne wenye uhai wanne na wale wazee 24 mbinguni wakasujudu mbele ya kiti cha enzi. Na kwenye kikiti wanasema alikuwa mwanakondoo, hakuwa Mungu, alikuwa yeye mwenyewe katika uungu. Wakamsujudia na manukato ya maombi takatifu, wakasema wastahili kufungua mihuri yake, maana ulichinjwa na ukamnunulia Mungu kwa damu yako ya thamani watu wa kabila zote, lugha zote na mataifa yote wapate kukutumikia wewe, maana wewe ndio unastahili kuabudiwa na kutukuzwa peke yako. Redoshendarabakarados radoze bekaradoze bikantananiavirurati. Tafakari ujumbe huu kwa kina, uone jinsi gani Mungu anavyofanya maajabu katika maisha ya watu wake. Rodosinda rabahanda. Yesu mwanakondoo akiwa mbinguni hapa baada ya kufufuka, wenye uhai wanne wana confess, ambao ni macho ya Mungu, na wazee 24 wakabomoka mbele ya utukufu wake wakimsujudu na kuabudu mbinguni, hiyo sio duniani. Wakamsujudia mwana kondoo aliyechinjwa na aliyenunua mataifa yote, kabila, lugha, kwa damu yake ya thamani. Maana majina mashetani yalidimandi damu, naye akachukua umbo la mwanadamu, akaja na damu ambayo haina element, haina DNA, chembe chembe ya kibinadamu, na walishindwa kuinywa hii damu, walishindwa kula mwili wake kule kuzimu, na Yesu akafufuka, na kwa damu hiyo tukakombolewa sisi na tukanunuliwa sisi kwa damu ya thamani. Na akasema ili na akafanya kuwa wafalme na makuhani kwa hiyo damu yake ya thamani. Kwa hii damu pia imetukomboa, imetununua, lakini pia hii damu imetufanya kuwa wafalme na tunatawala. Kwa damu inakomboa, tumenunuliwa, neno maana yake kukombolewa kwa damu ya thamani. Mungu akusaidie. Tafakari ujumbe huu katika volume yetu ya 4. Taenda kumalizia volume yetu ya 5. Na naamini kabisa uwepo wa Mungu utabadilisha. Na utabadilisha na utaona kuwa Bwana. Tafakari ujumbe huu, share na wengine ili ujue nini maana ya kuabudu